Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo, ikiwa ni Jumanne ya Dominika ya mwaka ya 14 ya mwaka C wa Kanisa, tarehe 9 Julai 2019. Ujumbe wa neno la Mungu katika siku hii ya leo ni ari yetu katika utume wa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani umisionari wetu. Utume ambao unaonekana kuwa na changamoto nyingi sana, lakini Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe anatuasa kumlilia Mungu aliye Bwana wa mavuno ili awatume watendakazi katika mavuno yake. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 9 aya 32 hadi ya 39. Walimletea Yesu mtu bubu mwenye pepo, na pepo alipotolewa yule bubu alinena. Makutano wakastaajabu wakasema, haijaonekana hivi katika Israeli wakati wowote. Lakini Mafarisayo wakasema, kwa nguvu za mkuu wa pepo atoa pepo. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, kama nilivyotangulia kusema katika utangulizi, Bwana wetu Yesu Kristo ni kielelezo cha umisionari wetu, na anafanya kazi hiyo kwa nia ya dhati kabisa kwa matendo. Kama tulivyosikia hivi punde katika Injili kuwa alikuwa akiponya wagonjwa na kuzunguka katika miji na vijiji mbalimbali akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu na kufundisha katika masinagogi. Nasi vile vile tunapaswa kufuata nyayo zake kwa kutenda kiaminifu yale tuliyopokea kutoka kwake. Wapendwa katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo anafanya kazi aliyotumwa kufanya na Baba, yaani kuwahubiria maskini habari njema, kuwaponya wagonjwa na kuwafungulia huru waliofungwa. Rejea Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 4 aya 18 hadi 21. Lakini kwa nini makutano wanashangazwa na muujiza wa Yesu kumtoa pepo yule bubu? Wanashangazwa kwa sababu haijapata kutokea mtu kuwa na mamlaka hata pepo wakamtii. Lakini Mafarisayo hawakuchelewa kutoa dhihaka kuwa Yesu anatoa pepo kwa nguvu za mkuu wa pepo. Bwana wetu Yesu Kristo anatudhihirishia inavyotupasa kufanya katika utume wetu kwa kuzunguka katika miji na vijiji akihubiri habari njema na kufundisha katika masinagogi pamoja na kuwaponya wagonjwa, akitimiza kwa matendo yale aliyotumwa na Baba. Vivyo hivyo nasi tuyaishi hayo kwa matendo yetu na mienendo yetu katika huduma zetu kwa jamii na kwa ndugu zetu wagonjwa hospitalini na wote wasiojiweza. Wapendwa katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo alipoona makutano walivyonyong'onyea, aliwahurumia kwa asili ya huruma ya Baba aliyokuwa nayo. Aliwahurumia kwa sababu walionekana kama kondoo wasio na mchungaji, akidhihirisha kwamba yeye ni mchungaji mwema anayetoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Wapendwa katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo alijinyenyekesha na akautwaa ubinadamu wetu, na anatudhihirishia hilo kwa kukiri ugumu katika umisionari wake akisema, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Katika ubinadamu wetu mara nyingi tunaona ugumu katika utume wetu, lakini kama tukimlilia Mungu kama alivyotuagiza Bwana wetu Yesu Kristo, yote yatatimilizika katika upendo wa kimungu. Wapendwa katika Kristo, katika ubatizo tumepokea wajibu wa umisionari alioufanya Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa sakramenti ya kipaimara tumeimarishwa na kuwa askari kamili wa Bwana wetu Yesu Kristo, na tukapewa msaidizi, yaani Roho Mtakatifu, anayetusaidia kuyakumbuka yote aliyotuachia Bwana wetu Yesu Kristo. Pamoja na hayo, tumepewa uponyaji katika madhaifu yetu kupitia sakramenti za kitubio na mpako wa wagonjwa, ili tuimarike kimwili na kiroho. Zaidi ya hayo, Kristo Bwana wetu alitoa mwili na damu yake ili tuwe na uzima wa milele ndani mwetu kila tumpokeapo katika mastahili. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1213 hadi 1525. Hivyo wapendwa, tumwombe Mungu atujalie nia ya dhati katika umisionari wetu ili tujitolee kiaminifu kama Bwana wetu Yesu Kristu alivyofanya kwa kujitolea kwake yeye mwenyewe, na akatuagiza tumlilie Mungu aliye Bwana wa mavuno ili apeleke watendakazi katika mavuno yake. Kwa namna ya pekee tuwaombee wale wote waliotolea maisha yao kwa ajili ya utume waliotumwa na Bwana, na wote wanaojiandaa kwa kazi hiyo. Mungu awajalie nguvu na kuwajalia neema, ili kile alichokianzisha Mungu ndani mwao yeye mwenyewe aikamilishe na kuidhinisha katika utume wao. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Frateri Emmanuel Chanel Sarwat, Jimbo Katoliki la Mbulu, mwaka wa pili wa falsafa, Seminari Kuu ya Mtakatifu Anthony wa Padua, Ntungamo, Bukoba.